Mombasa ni kuamka mutaamka. Ni kuamka mutaamka. Coast Region ni kuamka mutaamka. Hii upuzi tunaona na Abdulswamad kutoka hapa mpaka Lamu, hiyo upuzi tumekataa. Miaka inaenda mitano, Abdulswamad hakuna project ametuletea. Project tunaona ni nyumba zake anazojenga, magorofa kwa magorofa, with our taxpayers money. Hii upuzi tunaona na Abdulswamad, we cannot take it anymore. Watu wa Mombasa ni kuamka, mutafunga kibwebwe. Likoni mutamtoa Mishi Mboko kwa kiti. No recycling promises. We don't want to recycle promises. This time tutatoa watu kwa nyumba tuwapigie kura. Likoni mtamtoa Mishi Mboko kwa kiti. Changamwe, hatutaki kujua kama Mwinyi ni simba ama si simba. For you to be a leader, you don't need to die on the seat for you to be a leader. I don't know what makes Mwinyi better that he don't want to leave a space to other guys. Changamwe tunampeleka Mwinyi nyumbani, hata kama ni simba wa nani. Machele, it's your time. Hata kama leo umepeana basari na university na whatever, hizo umetupatia ni haki yetu, it's not tafadhali. Na saa hizi watu wa Mombasa msipokuwa na akili, saa hizi ni wakati wa kukampeni. Kila kitu mnachopatiwa, jua hawa majamaa wako katika kampeni. Kisauni tumengojea ule wetu amelala, but 2027 tunampeleka nyumbani. Hatutaki kujua. Huyu mwingine wa Jomvu sijui alikufia wapi, mara tutasikia ni mgonjwa, mara sijui wanguka, mara sijui nini, pia yeye anakwenda nyumbani. We are sick and tired of this shit. We are sick and tired with these confused chromosomes of politicians. We are sick and tired. Watu wa Mombasa, wachaneni kujaa kwa magrupu. Jipangeni, mutatoa wapi watu kwenye viti. Hawatusaidii hawa watu. We don't want to recycle the same problems. We don't want to recycle the same promises. Makadara ndo hiyo, madawa hakuna. Hakuna another referral hospital. Abdulswamad ni pocketing the money na kujifanya mtoto wa mama. He is looting more than you can imagine. Guys, this has to be the last time we need to do this. Secondly, Unique Driving School wametengeza pesa mzuri sana na county. Ile tenda mnapatiwa ya driving sijui basari, watu wa Mombasa mumepatiwa basari Nyali, Kisauni, Mvita, wote. Unique wametajirika, wamefungua maofisi mpaka vichochoroni, pesa za taxpayers money. Madereva mliopatiwa hizo driving mko wapi sasa hii? Juu ya mawe, kila stage mumerundikana 70,000, mnangoja gari ije mupatiwe nini squad. Hapo ndo mumefikishwa. Baada ya driving license mliopatiwa katika kila sub county, faida gani mumepata? Ni kurundikana ma stage mwangoja magari. We are sick and tired of this shit. Hawa watu tuwapelekeni nyumbani. Na magrupu ya WhatsApp mnaurundikana huko ndani mkiwa discuss. Hayawasaidii. Ni mujipange, mchukue kura, mupige kura kwa wingi. Ile ujeuri tunaona na Mishi Mboko anatukana watu, Mishi Mboko anakaa akisema oh, sijui mtajua mimi ni siasa, ukinikanyaga na kukaragiza. Sisi ndo tunaopiga kura. Sisi ndo tumekupatia jeuri. This time Mishi Mboko has to go home. Kutafutwe kiongozi Likoni. Si hizi chromosome tunaona za mtoto wa Mwaima. Hakuna mahali mtoto wa Mwaima atawafikisha. Yule anatetemeka mikono sababu ya kunywa pombe, hata tufikisha mahali. Wachaneni na mtoto wa Mwaima. Just because babake alikuwa ko better si ninio leader, si lazima mtoto akuwe better leader. Achaneni na mtoto wa Mwaima Likoni, tafuteni kiongozi mwingine. Kila siku wanawaambia Sarai is incompetent, a coward, a person who cannot deliver in the bunch of insects.
Hai, nenda mzini. Oh,
Nimeanza kuongea kuhusu Sarai kitambo sana.
unakumbukira?
Mkisema mimi sijui yo, sijui yo, sijui yo. Sarai anashindwa kucontrol chama cha UDA. Analeta ubinafsi wake pale. Alafu kuna kitu mimi nataka niwaulize.
Tamugura na
Kwani nyinyi hamumjui Sarai?
Jero mundu zako nyumbani na
Eh? Hamujamsoma vizuri Sarai. Sarai is a coward. Sarai is a man who has no stand. Is a people pleaser. That man can never be your leader.
Mudzakumbuka.
Mwakumbuka vile alifanya UDA, watu wana campaign huku wanaenda kupiga kura, Sarai yuko nyumbani amelala. Sarai aliangusha kiti. Tukija kushtuka, kumbe alikuwa amepatiwa pesa na hawa wengine ili chama cha UDA kianguke. Alafu anakuja anajifanya anamsalimia Abdulswamad, nimekubali kushindwa. Sarai aliangusha chama cha UDA 2022. Kama kuna watu walisave hicho chama. Mwamwona huyu Mili mwendawazimu wa kurogwa tena, huyu mwanamke wa mnasema anaongea sana. Mili ameuza sana UDA. Samir coordinator ameuza sana UDA. Mohamed Ali amefikisha chama cha UDA mbali sana, Sarai akimnyima pesa.
Kikwemu.
Saa hizi angalieni mahali Sarai anapeleka kiti, alafu mniambie mnampatia kiti.
Henye mtu ni lazima kumweza kuwakosa.
Kuna kitu nataka kuwakumbusha.
Kamoza kwako.
Minister of Mining CS alivyotoka kwenye kiti alishikwa na baridi akasafiri.
Aya vibe kwa vugula magulu. Alakala kamuzana masika zire rero la makio.
Akaenda Ulaya, akaenda akajifanya mgonjwa, watu wakiwa na maandamano.
Manaliza
Baadaye akaja akamchukua Sarai na Aisha Jumwa akawatuma kwa Ruto.
Oh, kuko.
Sarai wakawa tunauona katika meeting na Minister of Mining na hizo family, kumbe alikuwa anatafuta bargaining power ampelekee Ruto
Kavya batara na makala mafumi haya mali. Akala mzakunga kangwa
aongee na Minister of Mining.
Aya
Minister of Mining akapata bargaining power na akapata kuongea na Ruto akiwa amemtuma Sarai na Aisha Jumwa.
alavi manangwa makifunga mende kalole.
Sasa Sarai yuko pale anafanyia hao kazi, afanyii chama cha UDA.
Alai hasana
Sarai is making sure that he's going to fail UDA so that everyone can go to ODM.
Gari sendeni mkunduka.
Akichukua notes kutoka kwa nani? Minister of Mining na hao wengine. That is the game.
Haya.
Sarai atakangi kuongoza. Sarai baadaye atakaa chini. Si ulimsikia tu juzi akisema yeye ameridhika na CJ, Secretary General ya UDA, akawa kampeni tena, amepata kiti. That guy is a coward, my friend.
Kareka mubuja.
Na wale watu mnakaa chini mnafikiria mtapatia Sarai governor. Mumeoza, hamuna akili, zina wadudu.
Bala kamunda
We have to forget about Sarai for good. We have to forget about Sarai. We need to send him packing. Aenda akakuwe minister kama atoshea Ruto viatu, kama atoshea Ruto vyombo, we don't give a shit. But he can never be our governor.
Ai, ngani.
Look at his incompetence. Ametupa watu nje, ametupa kina Millie nje, ametupa kila mtu nje. Because he's a people pleaser. There is no day a people pleaser will be a leader.
Ende bigwe mo.
There is no day. Kwa hivyo Coastarian 001, sauni kuhusu Sarai. That guy is incompetent. He's a coward. He can never be anywhere to lead Coastaria. We cannot recycle promises through incompetent people. Ni aje wa Kenya? Wajua kama kuna jambo linachosha, kuna jambo linachosha. Wakenya mumerundikana katika magrupu ya WhatsApp. Mnajua hapo mmerundikana katika magrupu ya WhatsApp ndio mtabadilisha Kenya. Hapo ndio mtadiscuss vile wabunge wenu wako, vile mambo yako. Tangu mpige kura ni miaka mingapi? Naenda miaka 3 sasa hii, naenda mwaka wa 4. Yaani Wakenya ni watu wa ajabu sana. Mnapiga kura, mnakaa tena katika siasa miaka 5 mpaka siku tena ya kupiga kura. East Africa inasonga mbele. Uganda wamesign mkataba na UAE wa bilioni 530 wa mafuta. Lakini sisi Kenya tunasafirisha watoto waende wakaoshe choo, waende wakaoshe kazi. Mnakumbuka Alfred Mutua? Yeah, we transport labor, exchange labor. No deal, no growth, no development, no nothing. Tanzania, they have switched to African biggest electricity company. Wanasonga mbele, wanaendelea na maisha, development zinaonekana. Kwetu ni speeches, recycle promises through different politician, speeches katika bunge, kuangalia kina Sifuna wanaongea nini, kuangalia kina Mung'aro wanafanya nini na kina Abdul Swamad, what is their cowardness and laziness. Wakenya hamwezi badilisha Kenya mkiwa mmekusanyika katika magrupu ya WhatsApp. Sasa ndio wakati wa magrupu ya WhatsApp kufunguliwa, watu wakae wadiscuss Sakaja anafanya nini, Sonko anataka kufanya nini, fulani anataka kufanya. Those things are not helping us. We want better hospitals with medicine. We want schools, less corruption, better education. We don't want to recycle promises. Recycle promises, we don't want them. We are tired and sick and tired of recycled promises. Hatutaki. Maina Jimmy Wanjigi, Gachagua, Omtatah, Maraga, Morara na wengine ambao munataka viti, tafadhalini. We don't want to recycle promises. We have been recycling promises. We are tired. Kenyans are tired. We want better roads. We want development. We don't want to exchange our labor with dignity. Ile story tumeona ikifanywa hapa na Aroro na Alfred Mutua, while some countries are signing better deals, us we can only transport labor, nurses in Germany, in US, nothing. We are developing nothing in Kenya apart from recycled promises. Ruto gave us promises. Why do you think wengine wakikuja watakuja na promises zingine? They are not amending the constitution. They are not sealing the holes. Kenyans are tired. We are tired. And Kenyans, you need to understand one thing. You can never and you will never change Kenya parking in WhatsApp groups.
Talking about them in WhatsApp groups, it does not help. Endeleeni kuzungumza katika WhatsApp groups, alafu tuone kutabadilika nini. Tumeelewana? We want developments, better schools, hospitals, roads, a good working system for Kenyans, every Kenya to make it. Not these recycled promises, speeches katika bunge, senator wanaongea nini nini, tweeting and chatting on WhatsApp, Twitter, X, nini. We are tired of all of that. We want development.